Kama wasemavyo Waswahili, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Na hapa mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka anafanya ziara katika kata ya Mpamantwa wilayani Bahi mkoani Dodoma. Lengo ni kusikiliza malalamiko ya wananchi takribani 48 waliokuwa wakidai kudhulumiwa maeneo yao waliopewa kuyaendeleza eneo la Bahi sokoni na kwa lazimu kuandika barua kwa rais. Na hapa anawakumbusha kwa kuisoma barua hiyo iliyopokelewa na rais Januari 12, 2022 pamoja na majibu yake kutoka ofisi ya rais.
Yahusu malalamiko ya maeneo yetu kuporwa na kupigwa mnada bila kutushirikisha sisi wananchi wenye maeneo. Mheshimiwa Rais wa wananchi wanyonge, tunapenda kuwasilisha kwako malalamiko yetu ya kukandamizwa, kuporwa na kunadiwa kwa maeneo yetu pasipo taarifa yoyote rasmi kwetu. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2021, sisi wananchi wa kijiji cha Mpamantwa tunaomiliki maeneo yaliyopo pembezoni mwa barabara kuu itokao Dodoma kwenda Singida, tulisikia kelele za mnada wa ardhi kwenye maeneo yetu ambao tunamiliki kihalali kwa miaka mingi.
Na hapa mkuu wa mkoa Anthony Mtaka anatumia fursa hiyo kuwasikiliza wananchi na viongozi kwa pande zote mbili ili kujua ukweli wa jambo hilo.
Naitwa Fredi Kigomba.
Unatokea wapi?
Pamantwa. Mimi naomba niulize kuhusu afisa ardhi. Je, wakati anapima pale na kupiga mnada pale alishirikisha serikali ya kijiji ya eneo husika?
Mimi nalalamika eneo langu nilikuta limepimwa, sina hata taarifa. Nilivyoenda kumwambia mwenyekiti akasema sisi hatuna taarifa, na wameenda kujichukulia tu eneo, wanachimba mchanga, wamechimba mashimo makubwa. Nikilalamika sisaidiwi.
Hapa stendi nilikuja mwaka 90. Nilivyokuja hapa nikuta poli, kulikuwa hakuna nyumba. Nikaanza kufyeka eneo. Nimefyeka mpaka nimeona ka eneo nimepata mahali pa kukana kwa kujenga. Nimejenga, sijaona mtu aseme eneo lake. Kwa sasa hivi nimenyang'anywa kutoka mwaka jana, nilikuwa na kesi nimeshtakiwa.
Tulipewa mrejesho na kila mwenyekiti wetu aliyokuja kusimama hapa, jamani, kila mmoja anatakiwa apeleke barua na risiti. Tukakabidhi kwake yeye zote. Katika 78 hao ndio wengine walifeli, hawakuweza kupata, na wengine Mungu aliwachukua. Haina maana hawapo katika 78 hao.
Hapa nimeuliza hapa hamna aliyekufa, mkasema hapana, tupo wote.
Kwa hapo ulipofikia kwa hao 40 na ngapi hao? Ni mmoja tu ndio aliondoka katika hao 48 hao.
Hebu mwenyekiti huko wapi? Si umeniambia wote wapo ndugu yangu.
Uhalisia wa huo mgogoro unaoitwa mgogoro ambao wewe umepokea barua kutoka ofisi ya rais, asili yake ni kijiji cha Bahi Sokoni. Kwa hiyo hiyo barua ambayo umeisoma, ndio maana ukiifuatilia hapa Mpamantwa hakuna wananchi wa Mpamantwa wanalalamika kwamba wamedhulumiwa maeneo yao. Huo ndio uhalisia. Lakini wanaodhulumiwa ni wananchi wa kijiji cha Bahi Sokoni, watu 78 wako kwenye orodha hiyo. Hao ndio wanaodhulumiwa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miongoni mwa watu ambao wanawadhulumu watu 78 ni hao walioandika barua kwenda kwa ofisi ya rais. Kwa hiyo anayetaka kudhulumu wenzie naye anaona anadhulumiwa. Kwa hiyo ameona bora akimbilie wapi? Akimbilie kwa rais. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mkuu wa wilaya ya Bahi, baada ya zoezi hili kuonekana lina mgogoro, alituomba, naomba kila
Sikiliza, unajua shida mnayonipa ni moja. Huku mnamshukuru, wengine mnamshutumu. Maana
kwa vazi hili lazima nimtendee haki.
Sio vazi hasa kibaragashia Ndio.
na vyote. Naomba nimshukuru yeye kwa kukaa na ofisi yake na kamati ya ulinzi na usalama kwa maamuzi aliweza kuyafanya. Alisema hivi, namnukuu, naomba wote waliokuwa wamegaiwa na serikali za kijiji walete barua zao na risiti zao. Walikamilisha zoezi hili watu 48. Mama yupo hapa, kama nitasema uongo yeye atakuwa ni shahidi. Lakini hilo ndio lililokamilika, na waliokuwa wote hawajatoa, ina maana Katika 78 ikawa wameshajipunguza pale.
Kwa hiyo wewe hadi hapo ulipo, kama Mungu ala angekutokea, wale 30 tuwaondoe.
Ndivyo na mimi niko radhi kwa hilo.
Uko radhi tuwaondoe?
Sawa, kutokana na maelezo ya barua.
Haya, tuende kazi.
Baada ya hilo tulipewa mrejesho na kila mwenyekiti wetu aliyokuja kusimama hapa, jamani, kila mmoja anatakiwa apeleke barua na risiti. Tukakabidhi kwake yeye zote. Katika 78 hao ndio wengine walifeli, hawakuweza kupata.
Sasa ili kuikoleza habari hii iwe kubwa, mgogoro ulikuwa wa watu wawili, wakawa 48. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakati huo mimi ni makamu mwenyekiti, sasa wananituhumu kwa jina la makamu mwenyekiti. Sasa wakati huo Elizabeth Kitundu DC akawauliza, sasa nyie walikuwa watu wawili, sasa hivi mmekuwa 48, mmeenda kuwa 78. Hebu sasa twendeni site tena tuone umiliki wa kundi hili kwenye hilo eneo dogo. Wakaona tena habari imekuwa nyingine, wakahamasishana kwa kutafuta mpaka waandishi wa habari, wakafika watu 254, wakabomoa bikoni zote za lile eneo letu la hekari 38. Tukamkamata mwenyekiti wa kijiji wakati huo Macheti Mlianzoka, tukaweka ndani kwa amri ya nani? Ya DC, kwa maana kuhamasisha watu wa Baisokoni kuja kufanya fujo kwenye lile eneo. Lakini kwa wakati huu hakuna mwanapambano hata mmoja aliyeandamana kama inavyotajwa hapo, hataka kufanyaje, kuuana. Kwa hiyo sisi tukaambia watu wetu tulieni, maana hawa sasa, yule mwenzetu akawa anawahamasisha watu, wanakuwa wengi, wanakuwa wengi, na hawa wanaozungumza wakaona ni fursa sasa, kama hii kesi watashinda, watapata nini? Watapata maeneo. Jambo hili Mheshimiwa mkuu wa mkoa likaenda hivyo, likaenda hivyo, akaja mkuu wa mkoa wakati huo Dr. Binilith Mahenge, wakaandamana hawa na huyo ustazi anayezungumza leo alikuwa ameshika bango, mpaka mkuu wa mkoa Mahenge akamhoji, akamuuliza hilo bango limeandikwaje? Yule bwana akasema mimi sijui kusoma. Akasema umebebaje bango ambalo wewe hujui kufanyaje kulisoma? Yule bwana akasema tuliandikiwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wakati huo akasema DC, hili jambo lifanyie kazi, utalifanyia nini maamuzi. Likaendelea likaendelea mpaka amekuja sasa dadangu Mwanahamisi. Habari ni hii ya kila siku, lakini nataka niwahakikishie mkuu wa mkoa, hawa wanaozungumza hawana hata kipande pale. Na hizi risiti Mheshimiwa mkuu wa mkoa walizonazo, mkisema mzifuatilie, nataka nikwambie hakuna ukweli wowote. Lazima tuzungumze kwa kumwogopa Mungu. Ninachojua ardhi kubwa na eneo hili walokuwa wanalitumia walikuwa ni watu wa Mpamandwa. Sema hao wenzetu kwa sababu wanajifanya wajanja, wakataka kuwahamisha watu wa Mpamandwa. Na sisi tukasimama kweli kweli. Sasa walivyoona tumesimama na kwamba tuna sababu na tuna hoja, wakakimbilia kwenye mpaka. Sisi tukaambia kwani mpaka ni shida gani? Mimi naweza nikamiliki shamba hata Moshi. Kwa hiyo watu wa Mpamandwa kulima kwenu kama walianza kulima enzi na enzi haina shida. Kwa hiyo imeendelea hivi, imeendelea hivi. Shauri wangu Mheshimiwa mkuu wa mkoa, maana hawa watu waliwahi kuandamana 9 Disemba mpaka kwenda kwa Magufuli. Wakati huo Mloto aliwazuia tu. Kwa hiyo hili jambo ifike mahali Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hawa watu waambiwe nini ukweli. Hili jambo liishe na ubabaishaji usiwepo. Maana tulienda Mheshimiwa mkuu wa mkoa mpaka mahakamani. Tulishitakiwa mahakamani, ile kesi tukafanyaje? Tukashinda. Mahakama ikawashauri, maana walitufungulia kesi ya jinai. Mahakama ikawashauri watafute njia nyingine, ikiwezekana waende kwenye mabaraza ya migogoro. Mpaka leo hajawahi kwenda, wala hawajawahi kushitaki baraza la kijiji wala la kata, hatujawahi kuitwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hawa watu tuwaambie nini ukweli, na ukweli ambao anatakiwa tuwaambie waache ubabaishaji.
Lazima tulete nyaraka ambazo wamepata hawa uhalali. Wakaleta watu 48. Tukakubaliana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba yale maeneo ambayo imeonekana ni ya kwao, sasa watulie, vipimwe ili wapewe viwanja. Lakini tarehe 30 Januari 2021, wakati Mheshimiwa Rais hayati Magufuli, Mungu atusamee tunamtaja, alisimama kwa ajili ya kutusalimia. Akatokea mama mmoja ambaye anaitwa Gaya. Sawa. Anasema tumedhulumiwa maeneo yetu.
Mheshimiwa Rais alimuomba mkuu wa wilaya atoe ufafanuzi. Alitoa ufafanuzi ufuatao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba kama walipewa wale watu tumewaambia waje walete risiti tutapewa. Lakini rais aliagiza sasa pale, kama mnaona kuna maendeleo yoyote, badilisheni mfumo wa ardhi hiyo ipimwe kwa ajili ya mpango mji, lakini eneo la mashamba ya makorosho litengwe sehemu nyingine. Na mimi nikapigiwa simu na watu wa ardhi kwa maelekezo ya DC kwamba mtafute mwana Gaya ili aende akapewe zile ardhi. Nilitoka mimi na mwenyekiti wa kijiji tukamchukua tukampeleka kwenye idara ya ardhi, eneo likatengwa lingine kwa ajili ya kilimo cha mikorosho. Mimi ni waombe watu wangu wa Bahi, tukishakubaliana na viongozi tusiende kubadilika. Na ile siku ambayo rais alipita tulikuwa tumeshakubaliana kwenye ofisi ya DC yale maeneo yapimwe tupatiwe viwanja.
Hebu Mheshimiwa Diwani, hebu tulia.
Asante.
Tuliza kidogo. Yaani hawa mabwana walimtengeneza yule mama
kabisa.
Yule mama akiwa sio sehemu ya wamiliki.
Nataka nikwambie
Lakini baada ya hapo mama akapata shamba la bure kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Eka tatu.
Kutengeneza kwingine kuzuri, piga maneno.
Eka tatu. Asante. Na mimi nazungumza, nataka niseme ukweli. Siku hiyo wakati rais anakuja, kuna watu wawili walikuwa na barua za kumpa Mheshimiwa Rais za kaki, wala kuwazuia. Sijajua walichokifanya, wakaondoka. Akiwemo ndugu yangu Omari Mbwana na Mohamed Yusufu na mwenyekiti wa kijiji cha Bahi. Nilimwambia mwenyekiti, hao watu wako watakuharibia. Tukishakaa tumezungumza ofisini, tunahitaji kufanya mawasiliano ya yale tuliyokubaliana. Leo rais anapita kwa jambo la kutushukuru, unanyosha mkono, malalamiko, tutaenda wapi? Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulishakubaliana na wao wanakiri kwamba lile eneo lipimwe wape. Tena DC alisema watapewa viwanja vya mbele. Sasa kinachofanya uandike barua mpaka kwenye ofisi ya rais ni kipi? Fuatilia zile taratibu, wapi pamekwama, tuzungumze. Ofisi ya mkuu wa wilaya ipo inafanya kazi, lakini nataka niseme ukweli. Pale ambapo tunasema kweli, lazima tuwe wa kweli, tuseme ukweli kwamba viongozi wetu wa Bahi wanatusikiliza.
Naye mkuu wa wilaya ya Bahi Mwanahamisi Mkunda anaweka bayana juu ya chimbuko la mgogoro huo baina ya halmashauri na wananchi waliopewa kuendeleza eneo la serikali.
Barua alikuwa anasema ndugu yangu hao, maana kama nilivyosema hao wote tunafahamiana. Na haya waliokuwa wanasema hapa, mgogoro huu umedumu toka wilaya hii inaanzishwa. Kila alikuwa anapita alikuwa anauachia kiporo, unaendelea unaendelea unaendelea. Sasa katika yale yale kama ulivyosema, kila jambo huwa lina faida na hasara zake. Mwaka 2018 nilipofika hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo la kwanza kushughulikia ilikuwa ni jambo hili la mgogoro huu. Nikasema haiwezekani miaka 10 tunashughulika na jambo ambalo haliishi, haiwezekani. Tukaanza kama alivyoeleza source. Na source ilianzia kweli kwa source mwenyewe. Tukaja mpaka nikasema sasa wale wote ambao waligawiwa kwa maadili ya kuanzisha block ya korosho, na korosho zenyewe hazikulimwa. Umesikia sababu ambazo nyingi hazina mashiko kwamba hatukulima korosho kwa sababu hii, hatukulima korosho kwa sababu hii. Lakini yupo aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji hicho alilima korosho, hata leo ukienda mkoa utazikuta, ambalo sisi hatujamnyang'anya na hatusemi tunawanyang'anya. Tumechukua maeneo ambayo hakuendelezwa. Kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na ardhi ya matumizi ardhi, sheria ya matumizi ardhi, bahati mbaya naongea vitu ambavyo mwenyewe nimesoma. Mtu ambaye kapewa eneo kwa ajili ya project fana, kama ulivyosema wewe kule Wawakuda, kama umepewa shamba ulime mpunga hujalia miaka 3, anachukua anapewa mwingine. That's what we did. Na hii shilingi 10,000 na 5,500 kwa heka ilikuwa ili ukatiwe sasa, sio kwa kama umenunua ardhi. Maana it was a block farming ya korosho. Kwa wapo waliolipa 15,000, maana alikuwa na eka 3, mwingine sio ngapi, mwingine sio ngapi. Kwa hiyo tukaitana ndugu zangu hawa, tukaongea sana sana sana, kwa sababu 90% watu hawa mashamba haya wameyauza wote. Mimi kwa huruma nikasema Hawa watu kwa sababu wameyauza yale mashamba kama viwanja, kwa sababu sio eneo tena la kulima korosho. Kasema hapa lazima tuupange mji. Kama tunaupanga mji na sheria ardhi inataka kwa mtu kama aliyepewa ardhi ndani ya miaka 3 hajaendeleza, basi ile inarudi kwa mali ya serikali. Lakini nyie ndugu zangu hamkuendeleza kwa sababu na mbegu mlipewa, kwa sababu mnasema kulikuwa kuna mgogoro, lakini wapo walioendeleza kama huyo mzee waliosema wao wenyewe kwamba kuna eka 1.5. Je, huyo hakuwa kwenye eneo la mgogoro? Kwa tukaongea mengi sana. Nikasema basi, tuone namna mkurugenzi, si wako 48 waliweza kuthibitisha hapa. Na kuna kwenye hao 48 kuna wengine wana ex RC. Wengine hizo nani zilifojiwa. Kwa nikapata, nikasema basi tukakubaliana kwa hawa 48 walipewa maeneo ya serikali. Nilikuwa natengeneza precedence ili kesho kusema manyang'anya wajue kama hawa kweli walipewa hawakuendeleza. Basi tumekubaliana, kati mkurugenzi atafuta fedha tupime, akapita Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli. Wakaandaa sinema, kamwandaa huyo mama aje aliye kwamba tumepora eneo, na wao walikuja mimi wala huyu alikuwa simjui. Wao ndo aliniletea kwamba huyu hakuwa miongoni mwetu. Na hapa leo angekuwepo huyo mtu, kwa sababu hayupo na umetufundisha kwamba mtu kama hayupo usimseme. Kasema yule mama pale kwa rais, mheshimiwa, kwenye orodha mle hayumo kwenye mashamba ya korosho. Basi nikasema nyinyi wewe si ulikuwa unajua huyu mtu hakuwemo. Rais pale alimuita akasema, si ungesema kwa mheshimiwa rais, sisi ni wenyeji wa Bahi, huyu mama kwenye maeneo ambayo tuligawana na serikali hakuwemo. Hawakusema. Akasema mimi siwezi kubadilisha, siwezi kubatilisha maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na kesho yake Mheshimiwa Rais alimtuma mtu kuthibitisha kama tumempa yule mama shamba. Alikuja yule msaidizi, ndio ndani alikuja yule msaidizi wa Mheshimiwa Rais, tukaenda kumuonyesha tupo yule mama na tukamtafutia na mbegu kutoka Tari apande. Mpaka leo naye hajapanda. Wao wenyewe akarudi, unaona sasa umempa hajapanda. Sasa Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo kwamba kama ulisema nani unawapaje watu maeneo ambayo walipewa na serikali hawakuendeleza? Hao ni baba zako, huwezi kuwapa kisheria. Kuna mimi nilikuwa nafanya vile mheshimiwa kama sana Bahi hawa. Hebu tuone nani. Sasa ameshatoa maelekezo Mheshimiwa Rais. Kwa mimi nikamwambia mkurugenzi, kwa maelekezo haya yeyote ambaye hajaendeleza mgogoro umeisha 2017, basi mimi wakati nakuja hapa 18 ningekuta amepanda miche ya mikorosho. Mimi nimekuja hapa 2018, mwaka 2019 nimepanda mikorosho, sasa hivi yuko hapa. Sasa kama 2017 mgogoro uliisha, basi 18 mimi nakuja hapa ningepanda mikorosho, 19, 20, leo 20, leo 22. Kwa maelekezo ya ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa sababu barua aliyosoma ya Dasi ilikuwa ni before maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nikamwambia sasa mkurugenzi, lile eneo pima, ambaye ana korosho tutamcompensate. Lakini ikaja kwamba wakati wanagawa yale maeneo, tulikuwa kuna wamiliki wa asili ambao inawezekana kwa namna moja ama nyingine viongozi wenzangu waliopita hawakuliova si hilo. Nikamwelekeza mwenyekiti wa kijiji kwamba wale wenye maeneo ya asili ambayo walikuja wale 5,000 wakawakuta watu wakiendelea shughuli zao mle, kama hawa kina Mdala Margaret na wengine, wale tukipima viwanja tuwape. Sisi program ya korosho imeisha, tunapanga mji. Na ndio maana najiuliza kwamba sasa hawa wengine walitokea wapi? Sasa huyu je, yuko ndani? Na ndio maana ile swali Boaz ameshindwa kujibu. Boaz ndugu yangu tunafahamiana kwamba je, ulikuwa kwenye eneo la mikorosho? Mimi sijui, muulize aliyeniuzia. Kwenye ardhi, ukinunua ardhi bila kufanya due diligence, ikitokea kuna changamoto, afisa ardhi yuko hapa, wewe ndio mwenye matatizo. Huwezi kununua eneo ambalo hujafanyia utafiti, kwenda hata kwa mkurugenzi, kwa afisa ardhi kwamba hivi hapa kuna nini, ukatoa tu hela ukanunua eneo la barabara halijapangiwa mji, wewe umekuja mgeni, haiwezekani. Kwa hiyo niseme Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu kwanza ule anonymous hatujampata, ila tumepata kuyajua haya yalikuwa yameandikwa humu. Maelekezo yangu ya serikali, tunakwenda kupanga mji, program ya mashamba ya korosho tumehamisha pale, na kama utapata eneo lingine kama alivyosema Mheshimiwa diwani, tutakwenda kuhamishia kule program ya korosho.
Baada ya kusikilizwa kwa kila upande, mkuu wa mkoa Anthony Mtaka anatoa maamuzi.
Kama yale maelezo ya mama yako sahihi, ni kwenda tu kuvunja. Kama yale maelezo yale mama yapo, ni kwenda kuvunja. Kama ni mtu anajua sana kuhonga, aonge tu hela serikalini, watu wale wapate vitambi, wasomeshe watoto kwa ujinga wake. Baada hapo atamvunjia, ataondoka.
Basi wala hana haja ya kupoteza. Utaona diwani anakupiga fitina, mwenyekiti huyu hatuelewi, lakini si eneo la kijiji. Mmepewa bure. Mimi hapa ataenda kwenye ardhi ya kijiji. Na tukimaliza maambia kijiji hilo shamba tunatafuta trekta linakuja kulima kwa ajili ya shamba la kijiji mwakani. Linakuwa shamba la mfano la kijiji. Hii habari ya kwanza kugombana watu kama waenda kulima sasa wanakodisha. Eka moja mnaamua 200,000, 300,000 inakuwa ni chanzo cha mapato ya kijiji, mnajenga zahanati. Moja ya kitu ambacho unapaswa ukizingatie sana DC na DETI kwenye hizi kazi zetu hizi, ni lazima uwe na hekima sana ya kusikiliza. Kwa sababu wapo watu wanapoona mkuu wa wilaya mpya au mkuu wa mkoa mpya au mkurugenzi mpya, hata mambo ambayo yalipata suluhisho kwenye ofisi za watangulizi wetu wanaanzisha upya. Na wanakuja wanatunga sinema mpya kabisa. Na kama huna hekima utaenda na TV utapiga show pale ya hatari ukadhani ni jambo jipya. Baadaye utakapokuja kufahamu ukweli, hiyo kachumbali ulioitengeneza pale, unakuwa umezalisha mgogoro mmoja matata sana. Ndio maana mimi kama kuna jambo la Bahi mara nyingi nakutumia kwenye WhatsApp, nakwambia watu watafute. Wanakuja naambia rudini Bahi, mtafuteni mkurugenzi, ili ofisi ile iseme hili jambo kwetu nalifahamu, linahitaji utatuzi ngazi ya mkoa au ya wizara. Kwa sababu binadamu wengi huku Tanzania, kiongozi mpya na mambo mapya. Kwa hiyo utaona hapa kesi nyingi ameamua mahenge na faili ilipo, na watu wanajua kwamba amekuja Mtaka, wale ambao hawakuridhika wanakuja kuanzisha upya. Na ndio maana huwa nawaambia, ukishasikia mtu anakuambia kwa kweli wewe jembe, sio kwamba jembe ni jembe kwenye interest zake, ili akufix ule uongo ambao anajua mwenzako aliukataa, hapo ndo unakuwa jembe wake. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba hili jambo umetoa maelezo ambayo ni mazuri. Sasa mimi nilikuwa na ushauri, sisi huja hapa na mtu wetu wa ardhi yuko wapi? Huyu anatoka ofisi ya kamishna msaidizi wa ardhi. Maana hapa ndiye mshauri wangu mimi kwenye jambo hili. Na maelezo ya DC ni hayo hayo aliyoshauri yeye. Watu wa asili kwenye eneo hili wapewe kipaumbele cha kwanza kwenye ardhi ya hapa. Watu wa asili. Madalali wote, maana madalali wana lugha tamu, lugha nzuri, wanajua kurob Margaret tu atarobu wapi. Hata nauli tu ya kwenda kwa DC atakosa. Lakini hao wenzangu na mimi wanajua kuingia ofisi hii piga Kiswahili, ingia ofisi hii piga Kiswahili, akapangilia maneno. Eneo lile kama nilivyosema mwanzo, matarajio yetu ni wilaya ya Bahi kwenda kuwa manispaa. Ndiyo wilaya ya kwanza inayopokea makao makuu ya Dodoma. Ndiyo wilaya ya kwanza. Mikorosho sio kipaumbele cha hapa mjini Bahi. Eneo lile mimi nimewasema sana juzi kwenye vikao vyenu vya kamati vya management na watumishi. Pale ndio mahala pa kuonyesha uhodari wenu, maana mnayo ardhi ya bure ya kuipangia. Lakini tendeni haki kwa watu wenye maeneo ya asili. Machozi ya mtu kama Margaret yasikudondokee mkurugenzi. Konsani ya wapiga kura, Margaret ni mpiga kura mkubwa kabisa. Machozi haya yasikudondokee. Machozi ya mzee yule aliyekuja pale, wapo hapa nadhani nilikuwa naona yale majina yao. Yako hapa. Leta hapa niyataje. Baadhi yao, maana watu wasio kadhani kwamba sisi tunatembea tu tunajiumba. Hapa yupo Mnyaji Pembo, Nataneli Chipande, Magingi Mtambu, Margaret Mtambu, Koneli Mwirwa, Boko Emmanuel, Petro Mtemi, Mosi Mpala, Michael Kalanga, Bernard Chazo na wengineo. Wanajuana wale wa asili. Na bahati nzuri umeona ile mzee amezungumza sema hata Margaret jirani yangu. Wale wa haki yao.
Wale wa 5,000 ofisi zenu zitahakiki, mtajiridhisha. Mkuu wa wilaya, hilo jambo lako wewe mwenyewe na watumishi wako, kwa sababu mlishaanza siku nyingi, mnalifahamu.
Kama tukipanga project nyingine ya korosho tutaona.
Kama mtaenda kwenye block farming nyingine ya korosho mtaangalia, lakini kusema kwamba tunajadiliana korosho pale, hapa ni makao makuu ya wilaya. Sasa tunaenda kwenye kufikiria Bahi iwe manispaa. Kwa upana huo wa kufikiria, kama nilivyosema kwenye vikao vya CMT, ni lazima tuuzingatie.
Kutoka jijini Dodoma, ni mimi Faustin Mgalafoni, Hope Channel Tanzania.